Ulipo tumekufikia. Kwa habari, michezo, burudani na mengine mengi kemkem. Mimz TV pamoja na wewe.
Ndugu mtazamaji wa Mimz TV, uko nami mtangazaji wako Shebi Zedoni, Shebi za Master, Shebi Shenko. Tuko maeneo ya Nyegezi stendi. Tunataka kuendelea na kipindi chetu cha Mwanza Nyumbani Kwanza. Na kipindi chetu cha Mwanza Nyumbani Kwanza leo tumekutana na mdau hapa ambaye atajitambulisha majina yake, then tutazungumza vitu mbalimbali, anaufahamu vipi mkoa wa Mwanza, lakini vile vile changamoto ambazo anakutana nazo katika biashara yake ya kutafuta mkate wa kila siku. Eh bana kaka, mambo ni aje?
Bwana fresh bi.
Uko vizuri?
Bwana sana.
Eh bana, unaitwa nani?
Bwana naitwa Juma Salum Ahmad bin Juma.
Aha, Juma Salum Ahmad bin Juma.
Naam.
Okay. Eh bana, Juma Salim Ahmad bin Juma, unauelezea vipi mkoa wa Mwanza kwa binafsi yako wewe?
Ah, mkoa wa Mwanza huko motomoto.
Uko moto moto.
Jinsi ninavyocheki sasa hivi, yani ukiangalia miaka ya nyuma na sasa hivi jinsi ilivyo Mwanza, yani iko bora.
Yeah. Iko vizuri.
Yani vizuri mno yani.
Okay.
Yani tofauti sana yani na kipindi cha nyuma.
Je, fursa zipi ambazo zinapatikana ndani ya mkoa huu wa Mwanza? Pengine tumeona vijana wengi wana move kutoka Mwanza kwenda mikoani na sehemu zingine nyingi, lakini we bado unaendelea kufanya biashara ndani ya mkoa wa Mwanza. Ni fursa zipi ambazo zinapatikana? Pengine kijana ambaye yuko Iringa, yuko Mbeya, yuko Morogoro, Dodoma, anaweza akaja na yeye akajoin na wewe alafu mambo yakawa vizuri.
Yani ni kwamba nikwambie kitu.
Yeah.
Yani Mwanza kama Mwanza. Mimi kwanza naomba tu yani kwamba walioko pembeni ya Mwanza. Yani wanasema kwamba nyumbani kumenoga.
Nyumbani.
Yani kwa sasa hivi yani unaelewa. Lakini kiasi kwamba kama fursa yani za kimwanza Mwanza. Kwanza tuseme kama Mwanza ina sehemu nyingi sana yenye vipato vingi sana.
Ndio.
Tukichukulia ziwa tu ni bonge la kipato tosha.
Ndio.
Haya migodi midogo midogo yani ipo Konga. Sema tu kwamba vile vitu vilikuwa bado havijafanywa utafiti, una maana vitu vishapatikana na vijana sasa hivi wako moto moto.
Utafiti. Ndio.
Wewe mwenyewe ukisapo tu unaona chinga shavu dodo kono gimbi shingo nyama tuta matuta mwili nyumba. Una maana yale maugali ya kutosha yani.
Au sio? Eh bana, changamoto ambazo unakutana nazo katika biashara yako hii ambayo unafanya kila siku ni changamoto zipi pengine?
Eh, uhakika. Upande wa changamoto zipo kwenye business kama hizi hapa hizi. Aidha pale tunapokutana na wateja wengine, baadhi unakuta bwana ndio kama hivyo machinga washamchukulia kwamba kwanza tu nataka niwatoe wasiwasi yani kwamba wateja yani asilimia nyingi wakae wakijua kwamba machinga sasa hivi yani ni bonge la yani ni mfanya biashara yani ana familia analisha kupitia hizi kazi, anasomesha. Kwanza ikiwezekana yani kiasi kwamba yani kwamba mtoto wake yani unaweza ukamkuta hata kwenye harakati zake alivyopigilia nini kwamba mtoto wa yule machinga yani anaweza kashinda hata mtoto wa waziri, sisi tu yale mapigo nini fresh nini, unaona bwana.
Au sio? Eh bana, poa sana. Ndugu mtazamaji wa Mimz TV, nafikiri umemsikia Bwana Salim akiuelezea mkoa wa Mwanza kwa jinsi ambavyo anaufahamu kwa marefu na mapana, akielezea pia fursa ambazo zinapatikana ndani ya mkoa huu wa Mwanza. Eh bana, naamini utakuwa umejifunza vingi. Karibu uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka Mimz TV. Tunakushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuendelea kututazama. Eh bana, Bwana Salim, hebu naomba urudie kidogo jina lako maana limekuwa ni refu sana kidogo.
Eh bwana, naitwa Juma Salumu Ahmad bin Juma.
Juma Salimu Ahmad bin Juma.
Ahmad bin Juma. Naam, naam.
Inahitaji mazoezi kidogo kutamka.
Ah, kawaida.
Eh bana, asante sana.
Eh bwana, poa bwana.
Okay, poa.
Waambie karibu sana Mwanza.
Haina noma, haina noma.
Mimz TV pamoja na wewe.